Tupo katika jengo la TYC hapa Sabasaba. Nimekutana na mjasiriamali mmoja hapa anaitwa Mr. Makuku. Mambo vipi?
Safi tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Patrick Ngilisho, kwa jina la biashara nafahamika kama Makuku Mia.
Makuku Mia. Tuambie labda kwanza kifupi masuala jina kuhusu jina lako la Makuku Mia, yaani chimbo lake ni lipi? Chimbuko la Kuku Mia, Makuku.
Makuku Mia imekuja baada ya mimi kujishughulisha na ufugaji na baadaye kuona kwamba kuna fursa nyingi sana ambazo zinapatikana Afrika ambazo vijana wangeweza kuwekeza. Ndipo nilipoanzisha jina hilo la Makuku Mia, ambapo kirefu chake ni Makuku Millions zaidi ya Afrika. Yaani naamini kwamba nina mawazo zaidi ya milioni 1 ambayo natakiwa kuyawekeza ndani ya Afrika kabla sijafa.
Tumeona kuna bidhaa mbalimbali ambazo wewe una nazo hapa. Labda tuambie bidhaa zako ambazo unazo ni zipi?
Kwa hapa Sabasaba nimekuja na vyungu vya joto kwa ajili ya vifaranga. Hivi vinawasaidia wafugaji kupunguza gharama zile za ufugaji, na unapunguza gharama hizo kutokana na umeme ambao unatumika kwenye kipindi cha ufugaji, inakuwa ni umeme mwingi na umeme ni gharama. Kwa unapotumia hivi vyungu unakuwa umepunguza gharama hizo za umeme. Pia najishughulisha na bidhaa mbalimbali za udongo. Unaweka mkaa ndani yake, halafu unakiweka bandani ambapo vifaranga wanakuwa wamezunguka huko nje. Hauweki ndani ya hichi chungu. Kwa unapokiweka bandani vifaranga wanazunguka huko nje, wanakuwa wanapata joto kutokana na ule mkaa ambao umeweka wa moto huko ndani. Na kinatumia mkaa kidogo sana, ambapo mkaa wake unaishia chini ya matundu ya pembeni. Na hichi kimoja kina uwezo wa kuhudumia vifaranga 100 na kinatunza joto kwa masaa 10 mpaka 12.
Ulipata wazo gani mpaka ukafikia hatua kufikiria kuunda kitu kama hiki kwa ajili ya kuku?
Mimi hapa baada ya kufuga kuku wale wa broiler, kuku wa kisasa wa nyama, niliona kwamba gharama zake ni gharama kubwa sana za kuwafuga, alafu faida mara nyingine unaweza usipate faida. Kwa nikaona namna gani ambapo nitaweza kupunguza gharama hizi ili angalau uone faida. Ndipo nilipoona kwamba kwenye umeme ni sehemu moja wapo ambapo tunaweza tukapunguza gharama na tukapata faida kwenye ufugaji. Na hichi kimoja kwa hapa Sabasaba nauza shilingi 10,000. Yaani bei ya ofa ya Sabasaba. Lakini nje ya hapa tunafanya shilingi 12,000 kwa sababu pia kuna delivery, tunafanya delivery mpaka sehemu ambapo mteja alipo. Kwa Dar es Salaam hii hapa tunafanya delivery mpaka mtu alipo, mkoani tunasafirisha.
Kwa hiyo kwamba huwa unauza pia vyungu na kuku, au kama mtu anataka kuku na vyungu anapataje hapo? Kwa sababu nataka kujua kwamba kama mtu anataka kuku, kama mtu anataka chungu kiapo kwa ajili ya kuku zake, je, pia unauza na kuku?
Hatulazimishi sana mteja anunue kuku kwetu, lakini ikiwa atapenda anaweza akanunua vifaranga kwetu na tutamuuzia pamoja na vyungu. Lakini pia kama na vifaranga wake ambao ametotolesha sehemu au anao, tunaweza pia tukamuuzia vyungu peke yake akaenda akalelea, na tutamuelewesha na tutamfundisha namna ambayo anaweza akafanya ili vyungu hivi vimsaidie katika ufugaji wake.
Hivi kwa nini vijana wengi wanaanzisha vitu vingi lakini mwisho wa siku wanaishia njiani? Kwa sababu gani?
Kwanza, vijana hawana uvumilivu. Kwenye biashara hizi za kuanzisha kutoka chini kwenda juu inahitaji uvumilivu. Cha pili, vijana sio waaminifu vijana wengi. Unaweza ukakuta kama mtu kaagiza kichungu yuko mkoani, hatujaigi kuonana, sasa amekutumia pesa, wewe unaamua kuzima simu, ile pesa yake unaichukua. Kwa hiyo uaminifu kwa vijana siku hizi hamna. Alafu cha tatu, hizi biashara zinahitaji muda, haianzi tu na kukua hapo hapo, inahitaji uchukue muda. Kwa hiyo vijana inahitaji wakianzisha biashara zao waone na moyo wa kutulia na kusubiri mpaka mafanikio yatakapoanza kuonekana. Mimi ningependa kuwaambia vijana kila kitu kinawezekana kwenye hii dunia. Yaani chini ya jua hamna kitu ambacho kinashindikana. Kinachotakiwa tu ni mtu kujituma na uamini katika kile ambacho unachokifanya, na kadiri unavyokuwa, yani kila siku uwe unaamini kwamba ni sehemu ya mafanikio yako. Mafanikio sio kumiliki magari mengi, kumiliki majumba mengi ndio mafanikio yanapoanza, hapana. Kile kidogo ambacho unakuwa unakipata kila siku ni sehemu ya mafanikio yako, na inahitajika ushukuru Mungu na ufurahie, kwa sababu kile kitakusaidia kukuchochea zaidi kuendelea kuhudumu katika mambo yako. Na pia wakati ambapo unapofanya hivi vitu, unapojishughulisha na ujasiriamali, ningependa sana kuwashauri vijana wanapoanza kuona faida angalau hata kidogo tu, wao wanawekeza kwenye vitu ambavyo vinaonekana. Kwa mfano, unaweza ukanunua hata redio, ukanunua godoro kutokana na biashara yako hiyo. Kwa hiyo wakati ambapo unapoona kile kitu chako ambacho umekinunua kutokana na biashara yako, itakusaidia kukutia moyo hata kipindi ambapo ni kigumu, unapitia kipindi kigumu kwenye biashara, ukikumbuka kwamba uliwahi kufanya kitu na biashara yako ile, Basi wewe utaendelea kudumu kwenye ile biashara. Kwa hiyo vijana wasikate tamaa, waendelee kujituma, kila kitu kinawezekana.